Habari mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi hiki maalumu, na hapa ni Sabasaba Special. Tumetembelea moja kwa moja katika banda la mamlaka ya rufani ya zabuni za umma, na moja kwa moja hapa tupo na katibu mtendaji CPA James Sando. Tuko hapa kupata mengi zaidi ambayo ametuandalia. Karibu uwe na sisi. Karibu sana CPA.
Karibu sana katika banda la Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma. Tuko ndani katika banda la Wizara ya Fedha, na nadhani msione hofu au msistaajabu sana, kwa sababu sisi wanaotumiliki ni Wizara ya Fedha.
Mpo chini ya Wizara ya Fedha.
Tuko chini ya Wizara ya Fedha, na katika sekta ya ununuzi wa umma tuko taasisi nne. Tuna Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA, tuna Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma PPAA, tuna Wakala wa Huduma za Ununuzi Serikalini GPSA, na taasisi ya nne ni Bodi ya Wataalamu wa Ununuzi na Ugavi PSPTB. Karibuni sana katika banda la Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma.
Sawa sawa. Kwa hiyo hizi taasisi zote nyinyi mnashirikiana nazo katika masuala mbalimbali haya ya kifedha.
Hizi taasisi zote zina sehemu ambazo zinazotekeleza katika sekta ya ununuzi wa umma. Kwa mfano, Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma inahakikisha kwamba inasimamia taasisi nunuzi na wazabuni kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa. Miongozo na inayotolewa yote inatekelezwa na wazabuni na wa taasisi nunuzi. GPSA kwa mfano, kama sisi Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma hatuwezi kwenda moja kwa moja kununua kutoka kwa wazabuni, kwa sababu inaweza ikawa na mtafaruku pale ambapo tutakapokuwa na malalamiko, wataenda kumlalamikia nani? Na sisi ndio ambao tunaotakiwa walete malalamiko kwetu. Kwa hiyo sisi huwa tunamkabidhi GPSA, GPSA ananunua kwa niaba yetu. Lakini pia kuna taasisi zingine serikalini ambazo GPSA ananunua kwa niaba yao. Bodi ya wataalamu wa ugavi na ununuzi wanasaidia kuhakikisha kwamba tuna wataalamu wa ununuzi na ugavi nchini. Kwa hiyo ukiangalia kila taasisi ina jukumu lake ambalo imepewa katika sekta ya ununuzi wa umma.
Sawa sawa, lakini hapa tunataka haswa zile kazi ambazo nyinyi zinafanywa sasa na mamlaka.
Sisi kama Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma kisheria tumepewa majukumu kama mane, naweza nikayagawa katika sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni kwamba tunapokea, tunasikiliza na kutoa maamuzi kwa malalamiko na rufani zote ambazo zinazoibuka ndani ya mchakato wa ununuzi wa umma. Mzabuni anapokuwa na malalamiko ataanza kwa taasisi nunuzi husika, kwa sababu hawezi kuja moja kwa moja kwetu sisi, inatakiwa aanze na taasisi nunuzi husika. Inaweza ikawa ni shule, hospitali, inaweza ikawa ni wizara. Akishaanza na afisa masuhuli wa taasisi nunuzi husika na akapata maamuzi kutoka kwenye taasisi nunuzi na akaona hajaridhika, anaweza akapiga hodi kwetu kama Mamlaka ya Rufani ya Zabuni za Umma.
Kuja sasa hapo kukata rufaa.
Yes. Lakini pia Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma wamepewa jukumu la kuwafungia wazabuni. Wazabuni ambao wanaweza wakawa wametelekeza miradi, wanaweza wakawa wamefanya forgery, wanaweza wakawa wamedanganya au waliweka uzoefu wao ambao sio wa kwao, wakiwa na dhumuni la kudanganya taasisi nunuzi. Sheria imempa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma kuwafungia wazabuni wa aina hiyo. Lakini kwa sababu serikali yetu na nchi yetu haitaki tu watu wanyimwe haki, inawafungia pale ambapo mzabuni kweli atakuwa amesema hii hukumu ni ya haki. Lakini kama akiwa na dukuduku akisema kwamba hapana, sijatendewa haki, ana haki ya kugonga hodi kwetu na kusema hapana, mimi sijatendewa haki katika hili, na tutamkaribisha. Lakini jukumu lingine la tatu ni kwamba tunatoa mafunzo.
Mafunzo kwa umma. Na mara nyingi hata hapa kwenye mabanda tulipo ni kwamba watu wanapewa mafunzo, elimu, wakiwa wanatakiwa wajue kwamba kama wana malalamiko ni wapi ambapo wanapaswa kwenda au ni malalamiko ya aina gani ambayo wanatakiwa waje kwetu. Lakini jukumu la mwisho pia ni kwamba tunashirikiana na nyie wanahabari kuhakikisha kwamba umma unahabarishwa kuhusu kazi tunazozifanya. Kwa hiyo kwa ufupi naweza nikasema mtu akielewa hivyo ameelewa mamlaka ya rufani ya zabuni za umma.
Asante sana CPA. Lakini kumekuwa na mkanganyiko, wengine wanashindwa kuelewa huu mchakato wa kukata rufani pale ambapo mzabuni anakopo tenda yake labda imeshindwa kwenda kama inavyostahili au anaona labda amedhulumiwa, ameonewa. Labda uwape moyo pale, inakuwaje mchakato huko, una ugumu kiasi gani na una wepesi kiasi gani?
Labda tu niseme kwamba mchakato saizi umerahisishwa sana, kwa sababu mara ya kwanza hapo awali naweza nikasema kwamba wazabuni walikuwa wanatakiwa wafunge safari kutoka maeneo walipo waje kututafuta Dodoma. Na sisi kama mamlaka ya rufani ya zabuni za umma ni watekelezaji wa yale ambayo serikali imenuia imefikisha kwa wananchi. Sasa ukiangalia serikali imeweka uzito mkubwa sana au msisitizo mkubwa sana katika kutumia TEHAMA. Na sheria ya ununuzi wa umma namba 10 ya mwaka 2023 imeweka sharti la lazima kisheria kwa wazabuni na taasisi nunuzi wanaoshiriki katika ununuzi serikalini wanatakiwa watumie mfumo wa kielektroniki, yani NeST. Lakini tunaposhiriki kwenye makongamano kama haya ya Sabasaba ya ununuzi wa umma, tunatoa fursa kuhakikisha kwamba elimu hiyo inatolewa. Kwa hiyo ukiangalia tunatumia kila njia kuhakikisha kwamba mzabuni anapata elimu husika ili asije akakosa haki yake kwa sababu hakuwa na uelewa tu.